Nakushukuru. Acha nisimame ninyooshe miguu kidogo. Nitaanza na ile la mwisho la ndugu Ngwegwe kwamba kumekuwa kuna tabia ya kufault methodology ya utafiti. Hili ni rahisi sana kwa kuwa unafanya REPOA, naamini na wewe ni mtafiti. Ukweli ni kwamba kwenye science kuna kitu kinaitwa critique. Critique, profesa atakubaliana na mimi. Critique maana yake nini? Na mimi ndio kazi niliyofanya. Nikikuonyesha hotuba yangu hapa, mimi sikuingia kwenye hizi nitty gritty za kisiasa, lakini mimi nilikuwa nimefanya critique ya kisayansi kwa sababu mimi pia ninatokana na utafiti, ni mtafiti. Kwa hiyo kwenye science lazima ufanyiwe critique ya kazi unayofanya. Na kama ukiwa mwandishi mzuri wa scientific papers, kwanza ni lazima utajifanyia wewe mwenyewe critique, utajisikiliza kwamba kama je, do you make sense kwenye kitu ulichokiandika, na baada ya pale utamwambia rafiki yako wa jirani, na baada ya pale utatafuta hadhira ambayo itakufanyia critique kabla huja release yale matokeo yake.